Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Watukufu wa Islam, tunaendelea na aqida alwasitiya, aqida ya watu wa wasita, aqida ya Ahlusunna wal Jamaa. Bado tuko kwenye mlango wa sifatul afwi walmaghfirati warahmati walizzati walqudrati, sifa ya Allah ya kutolipa baya. Katika sifa zake Allah hamlipi mtu anayemfanyia ubaya. Kiumbe akimfanyia Allah ubaya hamlipi. Na katika sifa za Allah kusamehe, na katika sifa za Allah huruma, na katika sifa za Allah uwezo na nguvu. Tumekaa darasa limoja au mbili katika hizi sifa. Darasa lililoisha tulikuwa tumechakachua kisa cha Aisha walipomtupia uchafu. Katika kisa tumefaidika Allah kumlaumu Abubakar Siddiq alipotaka kuacha kumsamehe ndugu yake ambaye alichangia katika kuzagaza uvumi na uzushi aliozuliwa Aisha. Kwa hiyo bado tungaliki katika hii sifa. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wa amma au amma tafsiruha, tu kwenye karatasi ya 222 kwenye Sharh Aqida al-Wasitiyya Ibn Uthaymeen. Amma tafsiruha faqawluhu walyafu walyasfahu, allamu lamu al-amri wasukinat liannaha atat ba'da alwaw ولام الأمر تسكن إذا وقعت بعد الواو كما هنا، بعد الواو كما هنا، أو بعد الفاء أو بعد ثم. Na hii wau au lam ya kuamrisha ikija baada ya harf katika hizi herufi za atf za kushindikiza kama wau na fau na thumma, inapewa sukun katika lugha ya Kiarabu. Ni faida ya lugha ya Kiarabu. Waliyafu waliyasfahu, ingekuwa hakuna wau ingechukua kasra. Liyafu liyasfahu. Qala Allahu ta'ala wama qudira alayhi rizquhu au waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mfano mwingine wa hii lam ya kuamrisha imekuja baada ya fa, kwa sababu mfano katika hii aya tuko nayo imekuja baada ya wao. Kwa mfano kwenye Qur'ani, waman qudira alayhi rizquhu, yule atakayebaniwa riziki yake ikawa ndogo, falyunfiq mimma ataahu Allah, Falyunfiq, mahalu shahid, atoe kiwango Allah alichomruzuku. Sura Talaq aya 7. Waqala taala, akatoa mfano mwingine wa lam imekuja baada ya thumma, thumma liyaqdu, thumma liyaqdu tafathahu, kisha watimize nguzo zao. Suratul Hajj aya 29. Hadha idha kanat lamu amrin, amma idha kanat lamu ta'lilin fa innaha tabqa maksura. Hiyo ndo hukumu ya lamu ya kuamrisha, kana kwamba Allah anatuamrisha walyafu walyasfahu, anatuamrisha wanadamu tujihimize na kutolipa baya. Mtu akikufanyia ubaya usimlipi. Walyasfahu, na kabisa suluhisha hali, kaan lam yakun shay. Muislamu mzuri huwa hakai na bifu kwenye nafsi yake. Ikija lamu ya sababu, fa innaha tabqa maksura la tusakkan, inabakiaga na kasra, haipiwagi kasra. Wa in uliyat hadhihi alhuruf, hata hizi herufi zikitangulia, au wa in waliyat hadhihi alhuruf, wa in waliyat hadhihi alhuruf, hata ikija baada ya hizi herufi. Yani katika tofauti ya lamu al-amri na lamu at-ta'lil, yani lamu ya amri ya kuamrisha na lamu ya sababu. Sawa. Qawluhu walyafu, yani yatajawazu an al-akhdhi bidhambi. So sikia, Allah alipotuamrisha walyafu, manake tusilipizi mtu anapotufanyia dhambi. Allah anatuamuru tusimlipizi mtu anapotufanyia dhambi, tusimlipizi, tuwe tunasamehe. Hiyo ni muhimu sana watu wa Kiislamu. Waliyasfahu, yani ya'ridu an hadha al-amr au yu'ridu an hadha al-amr wala yatakallamu fihi. Allah anatuambia waliyafu, sameheeni kosa mtu akikufanyieni, na waliyasfahu maana yake kaeni kimya kwa yale yaliyotokea, usiyasemi, usiyasemi. Unajua kuna wakati mtu anaweza kukosea ukamsamehe, lakini ukasema, ukamteta. Kwa hiyo hii aya inatuamrisha tusamehe na tukae kimya, kaan lam yakun shay, maadamu maneno hayana faida. Lakini kama atakufanyia mtu kosa ukasamehe, ukasema baadaye maneno ya faida, sawa. Maneno ya faida tumewahi kutoa mfano, mathalan ukawahadisia watu wajue kosa lilikufanyia ili baadaye lisije kubadilishwa, ukabadilishiwa behewa wewe, au ukasema lile kosa ukaonyesha kama umesamehe ili kuwafunza watu tendo la kusamehe.
Lakini umuman unaposamehe kaa kimya, sio baadaye uende kuteta, unaenda kumwambia mke wako au mume wako. Maakhudh min safhati al-unuq wa hiya janibuhu, waliyasfahu imechukuliwa katika lugha ya Kiarabu kwenye paji la uso la shingo, yani upande wake. Lianna al-insana idha a'rada falladhi yabdu minhu safhatu al-unuq, kwa sababu mwanadamu unapopuuzia kitu, unapompa mtu kisogo, hapa ndo panaonekanaga hapa kwenye shingo. Kama mtu anakwambia maneno mabaya, unamwambia ah, nipishie huko, unampaga hapa, unampa hapa pembezoni mwa shingo. Kwa hiyo ndo Allah akatumia hiyo lugha kwa kuchukua pembezoni mwa shingo. Waliafu, msilipizi ubaya mtakaofanyiwa. Waliyasfau, wapeni watu kisogo, mpuuzie, muoneshe shingo. Kwa hiyo hii ni sifa ya Allah, na katika hadithi imekwambieni dhaifu au dhaifu jidda. Ibn Taymiyyah akasema maana yake ni sahihi kwenye kitabu chake alikiita Naqdu Taasis, alikuwa na mradi Abu Abdillahi Razi kwenye masala ya Allah alimuumba Adam kwa sura yake, alimradi vizuri kweli Allah. Tulabu ilmu, tunahitaji kusoma hivi vitabu tujue namna za kuradi watu. Unaweza ukasikia radi ambazo ziko kwenye saha leo mpaka unalia au unacheka. Leo nilikuwa naongea na mmoja katika maimamu zetu, iko ananihadisia baadhi ya radi ambazo ziko huko nyumbani, nikacheka sana. Eti mtu anatukana watu eti ni mbwa, eti wasiofuata suna ni mbwa, na mke wako mbwa, na mtoto wako mbwa. Nikawa nacheka sana. Kwa hiyo radu kama hizi au vitabu kama hivi tukivisoma vitatuepusha na majanga na maneno ya maajabu, mpaka nasikia hata watu wanasikia haya kuzagaza radi kama hizi, yaani hata wakameramani wanasikia haya, wana haya mawazo tu yavute yasizagae, ni aibu. Kwa hiyo hiyo yote ni sababu, kwa sababu hatusomi rudud za ulama. Nimemwona Sheikh Muqbil Alwadii rahmatullahi alayhi ananasihi wanafunzi wenye kutaka kupiga radi kusoma kitabu kile cha mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah tutamsema leo, Muhammad bin Ahmad bin Abdul Hadi As-Sarim al-Munki fi Radd ala Subki. Ulama wameandika vitabu sheikh, majina ya mazito, lakini ukisoma rudud zao unafurahi, unasikia hata uroho ndio masomo. Lakini leo kuja kusikia rad kwenye mitandao ya kijamii, kama machozi ya kutoka, utacheka kwa kuona ajabu. Na huyu kweli anasema kwenye dini, anasimama kwenye mimbar ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasimama msikitini, sehemu tukufu, anasema maneno kama haya, haogopi. Kwa hiyo tusamehe makosa na tupuuzie. Walfarqu baina alafwi wasafhi anna alinsana qad yafu wala yasfah, na tofauti ya matamshi mawili haya ni kwamba mtu anaweza akasamehe, lakini akasema.
Umesamehe kweli, lakini ukaendelea unasema nimekaa tu kimya, nimemwacha, nimempuuzia tu. Sasa unasemea nini? Kwa hiyo hizi sifa ili zikamilike, zichange zote mbili. Unaposamehe usitoi yale ambayo yalijiri baina yako wewe na mkosefu. Bal yadhkuru hadha al-udwan wa hadhihi al-isaa lakinahu la ya'khudh bidhanb fassafu ablagh min mujarrad al-afwi. Mtu anaweza kasamehe, lakini akazungumzia ule uadui na ule ubaya uliofanyiwa, lakini halipi. Kwa hiyo asafu ndiyo bora zaidi kuliko kutolipa. Kwa hiyo watu wengi wa leo, hii ni faida wallahi jalila, hata mimi kwa kweli naipata leo, ni mpya kwangu mimi mzungumzaji. Kama hiyo ndio maana ya swafu, na hii ni faida ya kusoma kwa Waislamu, kupata madarasa kwa vitabu. Mzungumzaji na wanaozungumzishwa wote wanafaidika, wanasoma wote. Yaani mimi niko nasoma kama jinsi nyinyi mnavyosoma, na ndio maana watoaji madarasa kwa vitabu wana elimu kubwa wallahi, na waulizeni maswali watakujibieni vizuri kwa kufunua vitabu. Mimi hizi darasa zangu huwa nakuwa napata faida na elimu ambayo baadaye nikiulizwa ni kufungua tu kitabu hii tushakaisoma kwenye darasa, labda wao kuhudhuriaga. Kwa hiyo mtu akikuuliza kwa nini Allah anasema waliyafu waliyasfahu, maana yake ni mwambie waliyafu, usilipizi, waliyasfahu, na usisemi uliofanyiwa mabaya. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema fasafu ablaghu min mujarradi alafwi. Kwa hiyo kutozungumza uliolofanyiwa libaya ni bora kuliko kusamehe tu. Yaani wewe mtu unasamehe, lakini ndio unasema sema mpaka mtu anasikia bana, kumbe ulimfanyia jamaa fulani kosa hivi na hivi. Bana, amekwambia ni ametuambia. Mbona mimi kuniambiaga? Amesamehe tu. Ndio hiyo kuelezea nini? Maanake panakuwa dosari ule msamaha wako. Kwa hiyo unapomsamehe mtu, unapompuuzia mtu, jaribu usiyasemi yaliyojiri baina yako wewe na yeye. Allahumma bakiwa faida, labda unataka kumwambia mtu aende kumnasihi, au labda unataka kumwambia mtu amjue. Watu wa hadithi wametuwekea mashairi ya watu inajuzu kuwasema vibaya, walqadhu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa mutadhallimin wa mu'arrifin wa mu'arrifin mutadhallimin wa mu'arrifin walimudhhiri fisqin wa mustafti wa man talaba i'anata fi inkari munkar. Wanasema kuteta sio dhambi, au kusema vibaya, kumsema mtu vibaya sio dhambi kwa watu wa sita: muarrifin, mutadhallimin wa muarrifin wa muhadhirin. Ni kwa sawa. Mtu mwenye ana tabia ya kudhulumu kwa maksudi, yani ni mtu akudhulumu kwa bahati mbaya, kwa kushindwa, yani alifanya kwa maksudi, yani ndio tabia yake, ana enjoy, hata mkimshauri anacheka, anafurahi. Huyu mtu tumseme kabisa, yule jamani ni mdhulumati. Wa muarifin, unataka kutambulisha uko unamtambulisha fulani, sasa watu hawamjui, jina lake limewachanganya, ukasema kilima chake ambacho kisikia atakasirika. Na muhadhiri, mwenye kutahadharisha, unataka kutahadharisha shari ya mwenye shari.
Sio vibaya umtaje ule mtu. Ndipo hapa wanachukuaga dalili watu wa sunna kutahadharisha watu wa bidaa, lakini tumeingiliwa na kundi ambalo limechupa mipaka katika hili jambo la kutahadharisha watu wa bidaa, linafikia hatua ya kutahadharisha watu walioteleza katika watu wa sunna, eti watu wa bidaa ni mahizbi. Nani kakwambia kama ni mahizbi? Wewe ndio hizbi, kwa sababu wewe una kakundi kako mnajifanya kama nyinyi ndio masalafi, wengine si masalafi, wewe ndio mahizbi. Kwa hiyo tupeane udhuru. Hasa hasa tatizo penye lipo, unakutana mashababi, vijana wadogo wanafanya hivyo, na ndio wanashikilia haya mambo kwenye wanashikilia kwenye njuga mjukwaju. Leo nilikuwa niko nafuatilia fitna ambazo ziko nyumbani, nikawa tuko tunashauriana shauriana, nikajaliwa kuongea na Nuruddin Kishki hafidhahullah, akawa ameniambia nimefuatwa na vijana wadogo wadogo wanakuja kwenye nakish kama niko mtu wa bidaa. Akanambia wamekuja na vitabu, acha vile vitabu waliwekewa alama sasa watasoma. Nikafika sasa, nilikuwa na mchakachua Ibn Taymiyyah, leo tutamzungumzia Ibn Taymiyyah kidogo. Nikawa nimeona kauli ya Sheikh Fauzani mwahi kuitoa na irejelea tena kwa kukumbusha vijana wetu hawa, ingawa kukumbuka kwao ni kugumu, lakini tutakuwa tunakumbushana kumbushana tu hivyo hivyo, utafanyaje? Nasikitika kuna watu ambao si vijana na wenyewe wameingia haya mambo, hadahumullah, Allah waongoze watu ambao walikuwa wanazaniwa kheri na wenyewe wakahurika katika masala. Wallahi, pamoja na kuwa ulama wakubwa wote wametahadharisha huu mwenendo wa kubidiishana haraka haraka na kumwachia kila mtu hii sehemu. Sheikh Fauzan anasema la yanbaghi litalabati almubtadiina wa ghayrihim min al'amma an yashtaghilu bitabdi'i watafsiq. Yani hizi nasaha za mashehe wakubwa, shehe wallahi hawasikii vijana, hata uwasomeaje, yani watakusikia watakukalia kimya, lakini siku nyingine wanarudi kwa yale yale mambo. Anasema haifai kwa vijana wadogo wadogo kushughulisha nafsi zao na watu wa kawaida. Kutana na siku hizi nao watu, mtu akusikia madarasa na yeye anakuwa anakuambia ule shekhe ni shekhe wa bid'a, akifika hapa tupigana mapanga, eti wanamkatalia mtu kufika msikitini, anamkatalia shekhe kuja kwenye msikiti, eti watapigana. Watu wa kawaida tu na wenyewe inakuwa ni kazi yao. Tena wakutana wanashughulishwa na baadhi ya mashehe, lakini wanajificha ficha, na wengine ambao si mashehe hawajifiche, wenyewe wako hadharani tu. La ilaha illallah. Sheikh Fauzan anaendelea anasema haifai wanafunzi wa elimu wangaliki wachanga na watu wa kawaida Waislamu kujishughulisha na mambo ya kusema ule mtu ni mtu wa bid'a, ule mtu ni mtu muovu. Haya sio mambo ya watu kama hao, lianna dhalika amrun khatir. Shika ndio kisa anasema Sheikh, wa hum laysa indahum ilm wa diraya fi hadha almawdu. Anasema kumsema fulani mtu wa bid'a ni jambo hatari. Hivyo ndio anasema Sheikh Al-Fauzan. Lakini cha ajabu kumsema fulani mtu wa bid'a ndio jambo lepesi kwa vijana, bali wanaona kama ndio kujikurubisha kwa Allah, ndio dini na ndio kuwa mtu wa sunna na ndio kama uko salafi. Kama ukufanya hivyo basi wanakutoa.
Fauzan endelee. Anasema jambo hili la kusema fulani mtu wa bid'a ni jambo hatari, na hawa hawana elimu na ufahamu wa pointi kama hizi. Wa aidan hadha yuhdithu aladawa walbaghdha bainahum. Sheikh anasema na mambo kama haya huwa yanaleta uadui na chuki baina ya watu. Ona msota tu kidole mwenzako ni mtu wa bid'a, ni hizbi, tena hauogopi. Cha ajabu mwenyewe si msomi aslan, masomo yamekushinda. Falwajibu alaihim alishtighal bitalabati alilm, bitalab alilm. Hivi ndio kusema natoa nasaha Sheikh Fauzan, wajibu kwa watu kama hawa wanafunzi wa elimu na Waislamu wa kawaida, wajibu kwenu ni kutafuta elimu kama hivi hizi darasa zetu tunasoma vitabu, na sisi tunajishughulisha na kusoma vitabu, kusomesha watu vitabu na darasa, ndio wajibu kwenu. Na nyinyi wanafunzi, wajibu kwenu ni nyinyi kusikia, sio kukaa kwenye madarasa fulani, mtu wa bid'a fulani, mtu wa bid'a fulani, mtu wa bid'a. Hii sio kazi ya ulama al-ajilla. Wakafi alsinatihim amma la faidata fihi. Ni wajibu kwenu wanafunzi na watu wa kawaida kuziwia ndimi zenu kusema mambo hayana faida, bal fihi madarra alaihim wa ala ghairihim. Sheikh Fauzan anasema hivi, kujishughulisha na kuwasema watu na watu wa bid'a pako madhara kwenu na kwa watu wengine, mnaingiza watu wa kawaida wallahi, na watu wa kawaida. Niko nawasiliana na baadhi ya watu wanaambia wallahi fulani fulani, wanatajia majina watu ambao si hata tulabu ilm, na wenyewe wanasema tutaziwia hapa, tutapigana, lakini alhamdulillah ni wachache, na mara nyingi wachache ndio wanakuwa kwenye mienendo kama hii ambayo haiko salama. Thumma man kana indahu akhta ijtihadiyya ta'awala fiha ghayruhu kabni Hajar والنووي وما قد يقع منهما من تأويل بعض الصفات la yuhkamu alayhi biannahu mubtadi'. Kisha mtu ambaye yuko na makosa ya kujitahidi alifasiri kinyume baadhi ya sunna akakosea, Sheikh akamtolea, akatoa mfano kama Ibn Hajar, An-Nawawi na wengineo wakakosea hata kwenye aqida. Tusihukumika ni watu wa bid'a. Na mimi hizi siku nilikuwa nafuata Warabuni kumepamba moto. Hili janga likakuja nyumbani alhamdulillah, lakini litakujaga na lenyewe, yanaanzia Warabuni wako wanamkufurisha Nawawi, hapana kumbidisha, kumkufurisha, kusema kama ni kafiri. Vijana yatakuja nyumbani, Allah tusalimishe. Kwa hiyo leo tuko na maduat, unakutana wanasema huyu ni mtu wa bid'a. Bid'a yake nini? Bid'a yake ameenda kwenye msikiti wa maibadi. Sawa, sasa ndio kwa mtu wa bid'a, mwambie ni hii ni kosa. Anza kuambia ni sababu, anza kuambia mimi naenda kuwalingania hawa. Anza kuambia ni sababu hii. Au mimi nataka niwapeleke taratibu ili walinganie. Anza kuambia au anaweza kuwa amekosea kweli kwa sababu ya kufuata maslahi yao, ni kosa, lakini bado hajakuwa mtu wa bid'a. Huyo amewahi kusema kwamba hakuna cha khalafi salafi khariji, sote ni watu wa moja. Ndio muoneni sasa, mzungumzisheni kwa nini anasema hivyo. Mbona mufti mamlaka amesema hivyo? Ala kulli hal, watu wa Uislamu, Sheikh Fauzan anasema mtu kama huyo tusimuite mtu wa bid'a. Hadha alladhi hasala minhuma khata. Ibn Hajar nao wamefanya kosa, wa yurja lahum al-maghfira bima qaddamahu min khidmatin adhima lisunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, fahuma imamani jalilani mawthuqani inda ahli al-ilm. Tunatarajia Allah asamehe makosa ambayo waliyofanya kutokamana na mazuri mengi kama kutumikia sunna. Ni maimamu wakubwa watukufu wanakubalika kielimu.
Na katika maajabu utasikia wanakwambia hawa ni Ibn Hajar, tuseme ni mtu wa bid'a, An-Nawawi tuseme ni mtu wa bid'a, lakini hawa leo ni watu wa bid'a. Sasa tofauti kwa wapi? Tofauti kwa sababu wale wa zamani hawakufikiwa na hoja. Nani kakwambia hawakufikiwa na hoja? Nani? Nani kakwambia kufikiwa na hoja? Wamefikiwa shehe, na ndio maana umri wao mwingi wameendelea wakikariri bid'a, lakini miongoni mwao wengi wametubia mwishoni mwa umri wao. Na hawa leo bora wengi, mbona wengi wanatubia mwishoni? Yusuf al-Qaradawi rahimahullah, wakati alipokufa sasa ametubia, akasema natubia kwa Allah, na sauti kazagaa, natubia kwa Allah tabaraka taala kwa makosa yote nimefanyaga, na kama nitakuwa nimeenda kinyume na dini, kama nitakuwa nimekariri bid'a, akasema Allah nisamehe. Na ndugu sio ulama walivyokufa kina Al-Ghazali, mwisho wa umri wao wamekufa, wametubia, walikariri bid'a nyingi. Kama ukisikia bid'a za Al-Ghazali, kwa sababu nitakuja kuzizungumza hapa, unaweza kaishiwa. Acha nizungumze baadhi. Aliwahi kusema Al-Ghazali, ahlul jannati aghbiya, watu wa peponi ni wapumbavu. Hivyo anasema watu wa peponi mapumbavu. Ghazali kwa nini? Kwa sababu hamuhum, akili yao yote wanataka kuingia peponi kwa sababu ya kukidhi haja mbili, haja ya tumbo kula na kunywa, na haja ya utupu wanawake. Ndio akili yao imeishia hapo. Lakini auliya Allah, ukiwachagulisha baina ya mapenzi ya Allah na pepo, anachagua mapenzi ya Allah. Amesema hivi, ni maneno makubwa sana. Akasema Allah tabaraka taala hana uwezo wa kumuumba Allah. Sikia maneno anasema Al-Ghazali. Wakamuuliza Ibn Salah kuhusu Al-Ghazali, ni mtu wa bid'a. Sikiliza hao ulama rabbaniyun, na hii ndio manhaji wasatiyya, manhaji ya kati kwa kati. Lakini utaonajia watu wana masikio, wana uhai. Ibn Salah akakwambia, sahibu kitabu Al-Muqaddima fi Ulum al-Hadith, akasema eti vitabu ambavyo amekariri bid'a Al-Ghazali msivisome, lakini yeye kumbidisha hapana, tunamnyamazia hukumu yake kwa Allah. Ona kisi wanaogopa ulama wale wa wenye msimamo wakati kwa kati, wako na uoga sana wa kumtusi mtu. Ni kama kuikaa chini unamteta mtu, ni janga shehe. Ikiwa ni kweli unapata dhambi, ikiwa ni uongo dhambi mizigo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, utesi ni kumsema ndugu yako kibaya ambacho amekifanya, ikiwa hakufanya ni uzushi. Kwa hiyo ni nasaha za ulama ni nyingi, ni nyingi, lakini ndio hivyo, Allah ametupa mtihani na fitna. Tuwe na watu hawasikii ili dawa iendelee na tuendelee tunasoma vitabu. Ingekuwa kama watoto wanasikia hakuna mhalifu, basi dawa ingesimama. Watukufu wa Islamu, tumalizie tuendelee. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, wa qawluhu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ala lil'ard waljawab bala, lil'ard waljawab bala nuhibbu dhalika, fa idha kunna nuhibbu an yaghfira Allahu lana falnata'arrad liasbab almaghfira. Allah atuuliza, hamtaki Allah akughufirieni? Ala tuhibuna, ala manake tunamurudhishia Allah. Jawabu ni kwamba naam, Allah tunapenda utusamehe. Kwa hiyo kama unapenda usamehewa, usamehewe, fanya sababu za wewe kusamehewa. Abubakar, wewe unataka usamehewe, msamehe na wewe Allah kusamehe. Thumma qala wallahu ghafurur rahim, kisha Allah kamalizia aya, Allah ni ghafur rahim. Ghafur hadhi imma an takuna isma fa'il lilmubalagha, hii inaweza ikawa inakusudiwa jina la mtendaji la kuzidisha. Wa imma an takuna sifatan mushabbihatan au sifatan mushabbahatan. Fa idha kanat sifa mushabbaha fahiya dalla ala alwasfi allazim athabit. Hadha huwa muqtada as-sifa almushabbaha. Kwa hiyo hizo kwa ni sifa ya kufananisha, inakuwa na maana kwamba ni sifa ya Allah yenye kubakia. Wa in kanat isma fa'il mahmulan ila sighati takthir, na ikiwa ni jina la mtendaji linafanya linachukuliwa tu kwamba ni kukithirisha, yani imma tuseme Allah ni mwenye kusamehe, sifa ya kusamehe haitoki, anayo daima, au tuseme Allah ana sifa ya kusamehe kila siku, inakaririka. Kanat dala ala wuqu'i almaghfira min Allah bikathra, hiyo tena inaonyesha kwamba Allah anasamehe mara nyingi. Wa ba'da hadha naqulu, baada ya hayo tukasema innaha jami'atun baina al-amrayn fahiya sifatun mushabbaha lianna al-maghfirata sifatun daimatun lillahi azza wa jalla wa hiya aidan fi'l yaqa'u bikathra fama akthara maghfirata Allahi azza wa jalla wa ma'azamaha. Kwa hiyo tunapaswa kusema hizi maana zote zinalengwa kwenye sifa ya Allah. Allah tabaraka taala ni mwenye kusamehe daima, pia Allah tabaraka taala ni mwenye kusamehe kwa wingi. Qauluhu rahim hadhihi aidan ismu fa'il mahmul ila sighati mubalagha, na hii pia ni jina la mtendaji linachukuliwa maana yake kuzidisha huruma. Wa aslu ismi lfa'il min rahima rahim, lakin haul au huwila ila rahim likathrati rahmatillahi azza wa jalla wa kathrati man yarhamuhu Allahu azza wa jalla. Allah kaitwa ni Rahim kwa sababu hii Rahim ni swigha au ni matamko katika lugha ya Kiarabu yanaonyesha mwenye huruma mwingi, kwani kwa sababu Allah anawahurumia watu wengi sana. Wallahu subhanahu yuqrinu baina hadhaini lismaini liannahuma dallani ala ma'nan mutashabih. Na mara nyingi hizi sifa mbili Ghafuru Rahim, Allah anapenda kuzishindikiza. Kwa nini? Kwa sababu zinaelekeza maana inayofanana. Fa fi lmaghfira zawalu lmakrubi wa atharu dhambi wa fi rahma husulu lmaqlubi. Zinafanana hizi sifa. Sifa ya msamaha ina maana ya kumwondolea matatizo mwenye matatizo na kumwondolea athari ya dhambi. Ukisikia Allah ni Ghafuru, maana yake amekufutia dhambi, na sifa ya huruma maana yake alikupa utakacho, kama qala Allahu ta'ala liljanna, kama vile Allah alivyoiambia pepo, anti rahmati arhamu biki man asha, pepo wewe ni huruma wangu na msamehe kupitia wewe mtakaye, na msamehe kupitia wewe ni mtakaye. Hivyo ndio jinsi alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen. Nadhani kwa sababu tutachukua kidogo tarikhi ya Ibn Taymiyyah, acha tuishie darsa la leo hapo.